Hiyo maneno ilienda ikakorogeka tena.
Ehe.
Na nikaendelea tu kukuja kwa pastor.
Maneno ika mbia mwenzako, maneno yakikorogeka usikufe moyo.
Yes. So
Wewe ngoja, ambia mwenzako maneno yakikorogeka usikufe moyo. Haya.
Sasa juzi nilipigiwa simu sasa hiyo kampuni. Na nikaenda nikapatiwa kazi. Amen. Hadi saa hii sasa kila kitu iko sawa.
Amen.
Permanent.
Yes, but permanent.
Si kibarua?
Amen.
Permanent. Yes.
Ya. Kwani Kitheka uamini ako kazi permanent.
Yes. Bwana Yesu ni mwema.
Eh? Sasa unaama sasa uchange mazingira kila kitu.
Kila kitu sasa.
Change wardrobe.
Yeah.
Change kitchen, change uko sitting.
Yes.
Ama vipi bana? Uchange kila kitu sasa.
Yeah.
Hai, change kule Oshago.
Nilikuwa nimechelewa kidogo na nikasema leo lazima nifike hata kama itakuwa ni saa ngapi. Nimetoka mbali.
Amen.
Nikuje kusema.
Ngoja kidogo, uko kazi?
Niko kazi.
Permanent.
Permanent.
Yaani ngoja kidogo. Yaani hata hujaanza na kibarua ati ni contract 3 months sign nyingine.
Hapana, hapana, hapana. Yes.
Ah, Kule magonjwa ndio magonjwa.
Permanent.
Ati umesema gani hiyo? Eh?
Niliingia tu. Yes.
Direct.
Direct.
KD ngapi? Hiyo gari. Usiseme hiyo jambo sisi hapo mbele. Nita kwanza ni
Ni mingi hizo gari, hiyo ni KDJ.
Unaweka yani wa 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 wa.
Yes, yes.
Sasa uko sawa?
Niko sawa.
Unaweza tu advise aje wale ambao labda wamekufa moyo, wanasikia ati oh, we waiting.
Bwana Yesu ni mwema. Juu mimi venye kulikogorogeka sikukufa moyo. Nilikuwa na shinda tu kwa pastor nikiamini itatendeka. Na ilitendeka.
Amen.
Yes.
Asante sana na Mungu akubariki na akutie nguvu na akuweke huru.